Karibuni, karibuni sana. Jina langu ni Miss Masao na siku ya leo nitaonyesha jinsi ya kupika kuku wa kienyeji mtamu sana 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 sana. Karibuni sana. Kama huja subscribe, please naomba subscribe. Unasubiria nini? Kama ni returning subscriber, nashukuru sana kwa kuclick kwenye video hii. Naomba angalia video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujifunza namna ya kupika kuku kienyeji mtamu na mlaini sana. Thank you, thank you so much. Let's get straight into the video. But before we do that, naomba uangalie kwa description box below ninawekaga ingredients zote ili uweze kujua mahitaji yako kabla haujaanza kuandaa chakula chako. Kwanza kabisa nilianza kwa kumchemsha kuku wangu baada ya kumkatakata vizuri na kumsafisha, na pia nilimsafisha na vinegar. Msisahau kutumia vinegar kusafisha kuku wako ili kumfanya awe msafi zaidi na ili msiweze kupata magonjwa, kwa sababu kuku ni mojawapo ya nyama ambazo zinaleta magonjwa ambayo yanaweza kusababisha hata mtu akafa. Kwa hiyo naomba muwe very careful mnavyosafisha kuku wenu, msisahau kummiminia vinegar, kumsafisha vizuri ili msiweze kuumwa. Kwa hiyo niliweka kuku wangu, nikamchukua, nikamwekea chumvi, nikamwekea jina moto. Kwa wale ambao mnajua jina moto, kama hujui ukienda dukani utaulizia jina moto utaonyeshwa. Kwa hiyo nikaweka jina moto, nikaweka rosemary leaves, nikaweka garlic pamoja na ginger, I mean kitunguu saumu pamoja na tangawizi. Alafu nikaweka maji karibia lita nzima. Nilikuwa nataka ichemke mpaka pale itakavyoiva na kulainika. Kwa hiyo msiogope kuweka maji. Kuna wengine wanawekaga maji kidogo kidogo, lakini sikuwa na hiyo time ya kurudi kila saa kuangalia kuangalia. Kwa hiyo niliweka tu maji all at once. Nikaweka lita yangu karibia moja ya maji, nikakoroga vizuri na nikaifunikia, nikaiacha ichemke kwa muda wa lisaa zima mpaka pale maji ambako yalikaukia yakabakia kidogo sana. Nitaanza sasa kumuunga kuku wangu. Mahitaji yangu ni kuku wangu yule ambaye tayari nilikuwa nimeshamchemsha. Then baada ya kuku wangu nitahitaji mboga mboga, nitatumia vitunguu, nitatumia viazi, nitatumia carrots, nitatumia hoho, na unaweza ukaongeza mboga mboga kulingana na wewe unavyopenda. Mtu mwingine anaweza kaongeza broccoli, cauliflower, ni wewe kwa jinsi unavyotaka wewe. Alafu nitatumia nyanya yangu ya kusaga. Kama hujui jinsi ya kutengeneza nyanya yako, hii hapa unaweza kuangalia hapo chini kuna video ambayo nimeonyesha jinsi ya kutengeneza nyanya yako ikae kwa muda mrefu, especially sasa hivi nyanya ziko katika season. Nitatumia spices zifuatazo, nitatumia rosemary, nitatumia mixed herbs, nitatumia mixed spices, nitatumia paprika, nitatumia chicken masala na nitatumia chumvi, na pia nitatumia nazi. Unaweza ukatumia nazi yoyote uliyokuwa nayo, hata ile ya kukuna, as long as una tui lako lile zito, hicho ndo kinachohitajika. Baada ya hapo sasa tuanze kupika. Anza kabisa kwa kuweka chungu chako jikoni, then utakiwekea mafuta. Ukishakiwekea mafuta utamimina sasa kuku wako. Ukishamimina kuku wako utageuza kidogo, then utaweka zile vegetables zako. Vegetable zako zikishaanza kupata ubrown, sasa utaweka zile spices zako zote ambazo ulikuwa umeshaziandaa pembeni. Nitaweka ingredients zote kwenye description box below, naomba muangalie ili uweze kujua ni vitu gani unahitaji na kwa kiasi gani. Ukishaweka spices sasa utaanza kuchanganya vizuri, utakoroga koroga, hakikisha moto wako kwa medium to low ili spices zako zisije zikaungua. Baada ya hapo sasa utaweka nyanya yako ambayo ulikuwa umeandaa pembeni, kisha utakoroga. Hii nyanya yangu tayari nilikuwa nimeshaipika, nimeshaiandaa vizuri. Kuna video hapo chini unaweza ukaangalia jinsi gani unaweza ukaandaa nyanya yako ukaipika ili uweze kuweka kwenye fridge na ikakaa kwa muda mrefu. Kwa baada ya hapo nitakoroga vizuri tu kidogo, then nitaweka maji kidogo, nitafunikia. Dakika kama 5. Ukishafunua sasa utaweka nazi yako, iwe nazi ile ya tui au nazi yako ya pakti, utaweka, alafu utaikoroga vizuri. Ukishaikoroga sasa utaacha na yenyewe hivyo kwa muda wa dakika 10 mpaka pale utakapoona viazi vyako vimeiva vizuri na nyama yako tayari imeshakuwa laini na imeshachanganyika na viungo vyote.
Mwishoni kabisa utaangalia kama chumvi yako haijatosha, utaongezea chumvi. Kama imetosha utaacha. Kwa mimi niongezea chumvi kidogo, then nitaacha iive tena kwa muda kama dakika 2, then mchuzi wangu unakuwa uko tayari kwa ajili ya kuliwa. Nashukuru sana kama umeangalia video hii mpaka hapa, nasema asante. Please msisahau kusubscribe kama hujasubscribe, na kama ni returning subscriber nashukuru sana sana sana. Mungu akubariki. Ninaomba pia msisahau kulike, kucomment na kushare, inasaidia zaidi katika kukuza channel yangu. Asanteni sana. Pia msisahau kunifollow Instagram, natumia the same name Miss Masao. Asanteni sana and see you next time. My love is bye bye.